Jina yangu ni Barnabas Njiru Mitaru. Hii mradi umeona inaitwa maji ya KITINANGUGU. Hapa muko Mavuria, mahali ya Ngiori. Mradi huyu tuliufanya kibinafsi, community service. Tuliona watu wa hapa wako na shida ya maji, na tukaona kwa sababu tuko karibu na kamto kalikuwa kamepitia hapo, tutaifunga tupate maji na neighbors wetu wapate maji. Si uliona wanakuja na donge zao. Mbeleni kulikuwa na KITINANGUGU, lakini hiyo babangu alikuwa na hapo mahali alikuwa na hiyo mradi ya maji, lakini haikuwa kubwa kama hii umeona. Sasa sisi tuliona ile alikuwa nayo, tunataka kuendelea nayo, na tulikuwa tutoe silt na tuipanue ili iwe na maji mingi ya kutosha watu wa area hii. Sisi hatulipishi watu maji, wanakuja wanachota maji wakapeleka kwao, wakaenda wakafanya kazi yao. I was able to afford to follow up on that because there is not much that we did except to see the benefit of the water flowing down, and we just close that part. That water makes water available for the people and it passes on its way. Tukatoa silt hiyo ya ilikuwako, so we removed the silt and therefore also widened the dam so that it has more water than what used to be there before. That's why you saw so many donkeys. Before, when we were using it as a family, you didn't have those. But now that we opened it up, other families have come and they use the donkeys to get their water for consumption. Others are using the water for farming. We have not restricted the use of the water. We didn't want to interfere with what they are doing with the water they get from the place. The only thing we wanted is to see that you get the water in a good way and leave the place clean as it should be.
Jumatatu tarehe 25 tumemtembelea ndugu yetu Profesa Mitaru na mke wake Mheshimiwa Canon Rose ambao ni Wakristo wetu wa parokia ya St. Stephen Ngiori Church ama parish. Kwanza tulifika pale kwa parish tukakuta mchungaji wetu Area Dean Reverend George ambaye tulaki vizuri pamoja na viongozi wa kanisa, na alafu tukakuja kutembelea hii familia. Sababu kubwa ni vile familia hii imekuwa inashikilia kanisa miaka mingi. Baba yake ya huyu profesa ndiye mwajirishi wa kanisa hapa na zingine. Tukaona tukuje tuombe na hawa kama ile tunaita kwa kanisa pastoral visit. Na pia tuliunganisha kuona maendeleo mengine imefanyika ya maji. Vile familia hii ya Mitaru walipeana shamba kubwa iwe inatengeneza earth dam ili maji patikane ya community ya pande ya Ngiori. Na tukatembea kwa ile damu tukaona vile watu wanachota maji ya kutumia nyumbani, ya kunywa na ng'ombe na mbuzi na kondoo na wanyama. Na tukashukuru Mungu kwa hiyo moyo wa kupeana mahali pa kuhudumia wananchi. Tukakumbuka Mungu ndiye ambaye anapenda kuona kila mwananchi anaishi maisha mazuri, na anatumia sisi kufanya jambo zingine ili wengine wafikiwe na wema wake. Kwa hivyo tukiwa hapa tukashukuru hii familia kwa hiyo huduma kwanza ya kanisa kushikilia na pia hiyo ya kushikilia maendeleo ya community kwa njia ya maji. Na tulikuwa pia tunaongea vile hiyo maji inaweza toka pale chini, mahali iko chini kabisa kwa mto, kwa hiyo damu itokee mahali watu wako, Hiyo itabidi kuwe na piping work, pipe za kuleta maji ili ifikie karibu. Kuna shule iko karibu mbili, na pia villages mingi ziko pande ingine ya barabara. Ni maombi yetu kutapatikana watu wa kusaidia ili siku ingine hiyo maji ikiwa pumped kule chini na solar pumps ama njia ile ingine wataalamu wataonyesha, maji iweze kufikia watu karibu. Lakini tunashukuru wale ambao walisponsor pamoja na serikali yetu ya county na ya national kuona hiyo mradi ilifanyika wakati ule ulifanyika, na watu wanafurahia, hata ingawa iko changamoto ya kutembea kilomita 3, 4, 5 kuja kwa hiyo mto. Nimetembea kilomita kama 2 kutoka hapa kwa profesa nyumbani na naona ni mbali.
Naitwa Kasisi George Maingi. Mimi ndiye mchungaji wa hii parokia inaitwa St. Stephen's Ngeori. Na hii familia mahali tuko saa hii ni familia moja ambayo kanisa inahudumia. Ni members wa kanisa letu la Kianglikana Mbeere Diocese. Nashukuru kwa matembezi ambayo Baba Askofu wetu amefanya mahali hapa. Tumeweza kaandamana na yeye wakati alituarifu anatembea pastoral visitation mahali hapa Ngeori. Tumeteremuka huko tukiangalia vile community ya mahali hapa inaishi. Tukapata kuna hiyo ndama ambayo ilianzilishwa na hii familia. Na kwa kweli wakati tuko mahali hapa tunapata changamoto ya maji, sababu wale Wakristo wanaendea maji mbali. Na kwa hivyo tumeona wakiwa na shinda, wamekuwa wakilia, wakitafuta kama wanaweza kapata mtu aweze kasaidia hiyo maji angalau ikuje juu kidogo ndio waweze kasaidika. Leo ni siku ambayo ni ya furaha, sababu tukiunganisha nguvu zetu na mafikira na marafiki wetu wale wako mbali na karibu, na tuone hiyo maji imeweza kapanda kutoka huko kuja karibu na mahali watu wako, na pia shule zetu na makanisa na hospitali, itaweza kawa msaada mkubwa sana kwa community. Na hiyo ni jambo moja kanisa linakusudia kufanya, kwa kuwa ile ministry ya kanisa moja ni kuangalia kuona wale Wakristo, wale watu wa area hiyo, community inaishi maisha ambayo ni maisha mzuri, maisha ambayo wanapata chakula cha kutosha, wako na usafi ya kutosha, na pia wanalishwa kiroho.